Bado mko fiti? Hata mimi bado niko fiti. Na nilikuwa nauliza, leo ni siku ya pili Yesu kuwa kaburini. Ikiwa jana ndio alizikwa, leo ni siku ya pili. Sasa kuna wakati kulikuwa, kuna kipindi kilikuwa na giza. Hicho kipindi ni mambo yapi yalikuwa yanatendeka? By the way unaweza nijibu. Alafu niulize, kabla Yesu aende,
Side key settings. Power off. Button row 1 in three row 1 off.
inamaanisha hakukuwa na Roho Mtakatifu.
Double tap to activate.
Yesu alipokuwa duniani hakukuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye alikuwa anasaidia wanafunzi wake. Na ndiposa wakati alikuwa anaenda aliwaambia atawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa huu wakati amesulubishwa msalabani na akazikwa, dunia ilikuwa inaongozwa na nani? Tunajua tunaambiangwa aliteremka huko kuzimu akaenda kunyang'anyana funguo. So meaning kwote watu wote walikuwa busy. 'Cause kama kulikuwa na vita hadi shetani akanyang'anywa funguo, si basi inamaanisha kulikuwa na kipindi ambacho hakukuwa na mtu anatawala hii dunia. Ni kujiuliza tu najiulizanga hii maswali ya Bible kwa sababu natakanga mtu anipeleke na rieng hata mimi nikaange rada. Najua pia hii ni maswali watu wanajiulizanga, ni vile tu hawajaipata mtu wa kuwajibu. Maybe tupate theologians watupeleke na rieng hizi siku tatu zenye kulikuwa na vita huko kuzimu, ndio shetani anyang'anywe funguo. Na ukizingatia kwamba Roho Mtakatifu hakuwa amekuja, maombi yalikuwa yanajibiwa. Alafu mbona kukuwe na giza kwa hayo masaa? Does it mean kuna kuanga na kipindi ambacho giza huwa inatawala? Tunaweza pelekana na rieng, unaweza nichanua uniambie rada ni gani? Nipeleke na rieng uniambie rada ni gani jo. By the way, naendelea kukupongeza, kusubscribe, kushare, kulike, lakini kuna kitu moja tu nakuomba. Kimbia pale Favored Wanyo YouTube, nitafute. Niliona tuliongezeka, tuko 101 subscribers, tulikuanga 100. Na asanti sana kama ni wewe umechukua hilo jukumu, but kama haujachukua pia unaweza fanya hivyo. Haikugharimu chochote kusubscribe kwa hiyo YouTube channel ya Favored Wanyo. Enda usikize hizo ngoma zote ziko hapo zaidi ya 40. Na mambo ikue fiti, mambo ikue lwalala, na tuchanuane tupelekane na rieng cause leo ni siku ya pili Yesu kuwa kaburini. Kesho sasa tutaamka. Kuna mtu ataenda kaburini kwenda kuconfirm kama kwamba Yesu amefufuka ama ni muhahe ama ni porojo. But najua mi sikujangi hapa kukuletea muhahe na porojo. Mi nakujanga kukuuliza maswali ya Bible saa zingine yenye mimi inanichanganyanga, kama hiyo yenye nimetoka kukuuliza, ndio nipeleke na rieng. Na nitakuwa nakujanga hapa nasoma comments zako vile unaniambia, cause hata mimi nikisoma Bible na nipate swali nataka kuja kuuliza, lazima niulize. Na si ati napinga Ukristo ama nini, lakini kuuliza tu hayo maswali ndio rada ikaange fiti.